Miaka 7 iliyopita alikuwa mrembo haswa, alikuwa kila kitu kwangu, rafiki, ndugu, jirani, pia mpenzi. Halikuwa jambo la ajabu nilipotafutwa, aliulizwa naye, alipokuwa akitafutwa, nilitafutwa mie, walijua tupo pamoja. Darasani tulikuwa pamoja, ingawa alikuwa kidato kimoja nyuma yangu. Uwanjani wote tulicheza mpira wa wavu, hata UMISETA haikututenga, bali tulikuwa pamoja. Mitaani, kanisani, hata siku ya disco tulicheza pamoja. Kwa kifupi, tulijiona mwili mmoja. Si mwingine, bali Alice, mwanamke aliyeniingiza kwenye ulimwengu wa kikubwa kama mchezo. Na nikajikuta nikiufurahia ulimwengu huo. Niliowakera walikuwa wengi, ingawa kulikuwa na wachache waliofurahia mahusiano yetu, na wengine ambao hawakujua wawe upande upi. Nakumbuka wimbo wa AT na Malo Wanimaliza ulivuma kipindi penzi letu lipo juu. Maskini Alice wangu, mrembo aliyekuja kujutia kitendo chake cha kunikabidhi pendo lake kwa kitendo kibaya nilichomfanyia bila kunikosea. Kweli, Alice aliyajutia maamuzi yake ya kunipenda, kuniona mwanaume sahihi wa maisha yake, kuniona mtu mwenye makosa ambayo alikuwa tayari kuyavumilia. Lakini nilipoondoka na kwenda kidato cha 5 kwenye shule moja jijini Mwanza, nikajikuta na msahau taratibu. Na nikajiona mjinga kuona uzuri usoni na mwilini mwake. Nikaanza kuzikumbuka kasoro zake. Hakuwa mweupe, hakuwa modo kama wengi niliowaona wazuri shuleni na mitaani. Hakungea Kiswahili kilichonivutia kama wasichana wengi darasani kwetu. Ghafla nikamchukia kwa kunifanya nimpende na kunipotezea muda. Sikumhurumia kwanza. Nilizichana picha zake ambazo daima nilikuwa nikizitizama kila nilipotaka kulala. Nikizibusu, nikachana na kuzichoma kadi zake alizokuwa akinipa tukiwa shuleni. Hata shati zuri la kisasa alilonipa siku ya mahafali yangu wala sikukumbuka. Kilio chake siku tulipoagana nikayaita yale mapenzi ya kitoto, nikijiambia atakuwa kapata mwanaume mwingine bana, mfupi kakopo la Blue Band. Kwa kifupi, nilimwona si kitu. Lakini baada ya kujifanya nimetambua kasoro za Alice, mwanamke aliyejitoa kwangu kwa kila kitu, nikaanza kumtafuta wa kuziba mwanya aliouacha nafsini, kwani niliona hukufikia hatua ya kuacha pengo. Lakini kabla sijaamua kumwacha, niliwaza visababu ambavyo ningedai vilikuwa chanzo cha kumwacha, lakini sikuvipata. Nilijaribu kumkera aropokee kwenye simu, lakini wapi. Nikabuni mchezo wa kumtongoza kwa namba mpya, ila wapi. Mtoto alikuwa kaganda kwangu. Ikafika siku ambayo nilijua iwe isiwe atanaswa, na nikamnasa kwa kisa ambacho leo naweza kiita cha kipumbavu. Eti aliandika SMS kwa herufi kubwa na hakuweka mkato na nukta. Nikamwacha. Akili ikatulia kuchagua mrembo shuleni kwetu. Nilimfikiria Helen, binti wa Kihabeshi, aliyechanganya damu ya Rwanda na Ethiopia, lakini kukaa kwake bwenini hakunifurahisha. Nikamfikiria Violet Mushi, dada mkuu, lakini tetesi za kuwa alikuwa zaidi ya waumbuaji wa pendapenda, nikaachana na fikra hizo. Hadi nilipomfikiria Harriet, jirani yangu mtaani na darasani. Hapo nikaona poa. Lakini Harriet, msichana mrembo kutokea mkoani Iringa, aliyekuwa akiishi na shangazi yake jirani kabisa, na nilipokuwa nikiishi na familia ya baba yangu mdogo. Alikuwa chaguo langu kuziba nafasi ndogo aliyokuwa ameiacha Alice. Kwa kuwa nilikuwa nikisoma naye darasa moja akiwa dawati la pembeni yangu, haikuwa kazi ngumu kujenga mazoea puuzi yaliyopelekea ujirani nyumbani na shuleni kabla ya kufanikiwa kuuteka moyo wake kimiujiza. Kwani tulijikuta tumekula tunda bila hata kuombana ama kuambiana kuwa tulikuwa tukipendana. Kisha tukawa wapenzi. Kipindi hicho Alice hakuacha kunipigia akiomba nimsamehe kama palikuwa ambapo alikosea. Sikutaka kujibu jumbe zake wala kupokea simu yake. Moyoni mwangu nilimweka Harriet, hivyo sikutaka kuharibu penzi langu jipya kwa mwanamke ambaye nilijihisi kuwa nimepotea njia kwa kuendelea kushughulika naye. Nikabadili namba ya simu kuukwepa usumbufu wake. Lakini maskini Alice hakukata tamaa.
Alitumia njia zote kupata namba yangu mpya na kunipigia, jambo lilimfanya ujute. Ndiyo, alijuta. Kwani siku ile nilipojua kuwa ameipata namba yangu ya simu kupitia mdogo wangu ambaye alikuwa akisoma kidato cha kwanza na katika shule aliyokuwa akisoma Alice, nikaamua kumwachia simu Harriet, ambaye hadi leo hii ninapoandika sijui alimwambia kitu gani. Kwani niliukuta ujumbe mmoja wa neno asante kutoka kwa Alice. Sijui ni jambo gani ambalo mwanamke yule alimwambia Alice, maana hata ninapoandika ujumbe huu nakumbuka sehemu ya barua hii ambayo baada ya miaka miwili ya kukaa nayo bila kuisoma, nimeamua kuisoma na kugundua kuwa ilimtenda vibaya sana Alice, mwanamke ambaye alinipenda sana na nahisi ananipenda hadi leo huku aliko. Mpenzi, najua unajua jinsi gani nakupenda, licha ya maumivu makali ulioniachia moyoni mwangu. Lakini naomba ukumbuke kuwa nakupenda na nitakupenda milele. Japo nina hakika siwezi kuwa wako tena. Si kwa sababu unaye ambaye anakupa kiburi na kukufanya uhisi kuwa hunihitaji tena, hapana. Ila ni kwa kuwa siwezi kuwa na wewe tena. Ndiyo, siwezi. Na unaweza ukajiona huhitaji kuwa na mimi na hata ikakuchukua muda mrefu hadi kuamua kuisoma hii barua. Ila tambua, sitoweza kuwa na wewe tena ingawa nakupenda. Na unanipenda kwa dhati mpenzi. Unanipenda, nalijua hilo. Na ndio maana umeamua kuisoma barua hii. Umedanganywa na uzuri wa Harriet. Sawa, ni mzuri, ila hakupendi na wala si saizi yako huyo. Si wa kuolewa, bali wa kufanyia mauzo. Naam, kila mtu anampigania afanyie mauzo mtaani, na ndicho akifanyacho. We hujui. Utajuaje wakati anakulevya na penzi lake na uzuri wake au tumiao kama silaha kwako? Sitaki kukulaumu sana kwa kuwa najua ni wanaume wengi sana ambao wangemtamani Harriet. Hata mie ningemtani, ningekuwa wanaume kama wewe. Siku nilipomwona mara ya kwanza, nikajiona kabisa sistahili kushindana naye kukupenda. Ingawa baadaye nikatambua si mwanamke mwenye mapenzi kwako. Najua hujui ni lini na vipi nilikutana naye, lakini naomba nikuambie ukweli huu mchungu, kuwa Harriet hakuwa mwanamke mwaminifu. Zaidi ya mara ya tatu nimemshuhudia akigombanisha wanaume kwa sababu ya usaliti wake.